Of course tunalo jingine la kushare na mama yake Hamisa Mobetto, ikiwa ni exclusive interview, ikiwa ni siku nyingine leo Hamisa amekata keki na wale timu Hamisa wenyewe wameamua kumfanyia kitu. Mama naye kashiriki kwenye hili tukio, ana lipi la kumwambia mwanaye pamoja na baadhi ya mambo mengine tutasikia kwenye hii exclusive. Mama, shikamoo.
Marahaba mwanangu.
Mama, huzeeki
Najitunza.
kwa kweli na unazidi kupendeza kila siku.
Mashallah.
Hongera.
Asante mwanangu.
Mwanao anatimiza mwaka mwingine na watu wake au marafiki zake wameamua kumfanyia kitu kingine. Lipi kwanza la kumwambia mwanao na timu yake ambao wameamua kufanya hichi ambacho tunakiona?
Kwanza timu Misa nawapenda sana wote, wako dunia nzima. Yeah, wamekuwa bega kwa bega na mimi wakati wa shida na raha, wakati wa mapito, fujo za Instagram, matusi ya kejeli, lakini hawakumwacha mtoto wangu, walikuwa naye bega kwa bega na wamsupport, wamgombania kama ndugu yao wa tumbo moja. Basi mimi napenda kwanza kutoa shukrani kwa Mwenyezi Mungu kunifikisha mpaka saizi kumweza kumuona mwanangu na wajukuu na kuona matendo makubwa Mwenyezi Mungu ambayo anayaona kwa watoto wa watu wako dunia nzima.
Okay. Yeah.
Lakini wanampenda mtoto wangu, wanajitolea kwa hali na mali, kwa kweli namshukuru sana Mungu.
Sawa, moja ya mafanikio ambayo tumemuuliza Hamisa na akayataja ni pamoja na kuweza kujinunulia gari kwa fedha yake, gari ambayo ina thamani zaidi ya milioni 30. Hilo kama mama tu kuona mwanao anasema anaenda kununua gari au ananunua gari, wewe ulilionaje? Japo huenda ni jambo ambalo si la kujivunia sana kama mengine, lakini ni sehemu ya kitu ambacho amekitaja.
Hamisa hawezi kutaja vitu vyote, lakini ana vitu vingi ambavyo ameweza kujinunulia peke yake. Lakini mimi pia namshukuru sana Mungu na naendelea kumwombea mwanangu aendelee kufanikia, apate vingi zaidi na zaidi. Namwombea mwanangu awe tajiri.
Okay. Tulisikia zile nyumba anajenga, alifanikiwa kumaliza?
Bado hasijaishi.
Okay, ziko ngapi?
Inayojengwa ni moja, nyingine ipo yenyewe iko tayari.
Okay. Sawa, na kitu kingine cha kushare, ameachilia video yake mpya, ile maneno yakazuka mengi mtandaoni, yule mwanaume watu wakasema mume wake, mpenzi wake, ulitambulishwa kama ni mchumba wake ambaye anatarajia kumuoa?
No, sijatambulishwa sababu kama angekuja nyumbani ajitambulishe.
Okay.
Hapo hamna mwanamke anayefurahia mwanae ana hawara.
Okay.
Mama yote anafurahia mtoto wake awe na mchumba amejitambulisha nyumbani, amejulikana kifamilia.
Okay. Ehe.
Kwa hiyo mimi siwezi kuliongelea chochote zaidi, ni hivyo. Naona ni hivyo. Lakini kama siku akifika nyumbani basi nitawajuza.
Okay. Na ni video, kuna wengine wanahusisha na kiki kwamba ilitumika video kwa ikafanyika kama kiki kwa ajili ya kupromote ile video tu basi, wengine ndio hivyo wakasema uhusiano. Lipi hapo lina usahihi?
Watu midomo wanayo, kazi yao ni kuongea. Wacha waongee ukweli, maji na mafuta yakae sehemu moja. Yeah, siku moja utaona ukweli inshallah.
Umeiona ngoma yake mpya? Tumesikia na ngoma mpya anataka kuiachilia hivi karibuni.
Yeah, mimi ndo mwenyewe sasa, mimi ndo nasimamia kila kitu.
Ehe, unaweza kuizungumziaje?
Mwisho nitaizindua hapa bure, nitaimba bora.
Okay. Lakini unawaambiaje mashabiki wake hiyo ngoma?
Usiniuze sana. Nyimbo ziko nyingi, albamu yake itakuwa na nyimbo 8, lakini itakuwa na jina ya Madam Hilo. Kwa hiyo nyimbo 2 hizo ziko tayari. Kuna 2 nyingine ambazo hivi karibuni zitatoka. Kwa hiyo ndio tunaendelea, ikishafika nani nzima nyimbo 8 ndio hata nani itakuwa album sasa nzima.
Okay. Okay.
Yeah.
Ametuahidi ataenda kwenye duka la Wema ambalo linazinduliwa hivi karibuni kwenda kushop kwa ajili ya wanae, fanya shopping kwa ajili ya wanae. Vipi? Utamsindikiza, utashiriki labda naye kwa ajili ya wajukuu wako?
Hamna tatizo, nikaribishwa nitaenda, sina ubaya na mtu yoyote. Yeah.
Okay. Maana Official alimzungumzia akasema atafanya naye collab, anapenda muziki wake. Unatamani kuona collab ya mwanao na Official?
Yaani mimi nitatamani kuona mwanangu akiimba na wasichana wote hapa Tanzania. So hapa tu dunia nzima. Tafurahi, si ndio maendeleo hayo? So mafanikio yenyewe mzazi anayaomba hayo. Basi ndio mafanikio. Kwa hiyo mimi Hamisa akifanikiwa, mimi mtoto yote wa kike akifanikiwa namshukuru Mungu kwa sababu najua mwanamke mwenzangu amestirika, mtoto wake amefanikiwa. Mimi ni mama ambaye naombea watoto wote wa kike wafanikiwe. Mimi ni tofauti na wanawake wengine, sijui kumuonea chuki mtu, no, mimi siko hivyo. Mimi nikimuona mtoto wa mwenzangu amefanikiwa, huwa tena hadi naweza nikashukuru sana.
Okay.
Yeah.
Sawa, kuna baba watoto wake ambao hawajapost ile kumwish birthday. We mama ilikufanya mbona hadi mkwe wangu huyu hajafanya hichi kweli?
Wanaweza simuishi kwenye Instagram, lakini vitu vingine vya muhimu vinaendelea. Kwa hiyo kumuishi ni labda mapenzi yao tu, lakini mimi sidhani kama ana matatizo nao.
Sawa, mafanikio gani mengine matatu unayaona kwa mwanao na unashukuru na unajivunia nayo kwa mwaka huu 2018?
Manini?
Mafanikio ikiwa tunaelekea kile mwisho wa mwaka 2018, kipi unashukuru kwa Mungu mwanao amekipata alikuwa hana, ilo unashukuru Mungu kwa hilo?
Kitu cha kwanza ni hii ya ped ya lifestyle. Ilikuwa ni dini nzuri, mimi ndio mwenyewe ndio walinifuata kwanza na nikasaini nao mwanzo na hela nikakubaliana nao.
Kuna kazi nyingine nyingi ambazo atasaini Januari ambazo tumeshaingia nao, tumeshaongea nao. Lakini kwa hizi kazi ambazo amezipata kuna Prima, kazi ni nyingi. Kwa kweli namshukuru Mungu sana sana, sina cha kumlipa Mungu, namshukuru sana Mungu.
Okay.
Sana sana kwa jinsi anavyomuinua mtoto wangu, nashukuru sana.
Okay. Sawa, na kwa sasa hivi amefanya mziki sana sana. Unatamani kumuona akifanya kwa miaka mingapi, au labda una wish mwanangu aendelee tu na mziki maisha yake yote, au afanye kwa kipindi hichi ambapo yuko hivi, lakini asisahau kufanya movie au asisahau kufanya video vixen kama aliwahi kufanya zamani?
Ya kwanza movie ni kitu ambacho nakipenda kufanya. Kwa hiyo ataendelea kufanya, na hivi anaenda kufanya hivi karibuni, nadhani kwenye mwezi mwakani Mungu akijalia anaenda kufanya nchi gani, nadhani ameshasaini na mkataba mfanya movie. Ya, atafanya na wastaa wakubwa sana wa duniani. Yeah. Kwa hiyo muziki atafanya, lakini sitaki muziki afanye muda mrefu sana. Yeah, afanye muda mfupi ili kusudi aweze kufanya biashara. Nataka awe mfanya biashara mkubwa.
Okay, kwa kama muda gani, miaka mingapi mbeleni unamuona kwenye mziki?
Kufanya miaka 10 inatosha.
Okay.
Yeah, apate na muda wa kulea watoto.
Unakumbuka?
Sasa ukiwa mwanamuziki unasafiri sana, upate muda wa kukaa kuangalia watoto. Sasa mimi nataka azae, iko kazaliwa peke yake, azae aongeze watoto wakati bado mimi na nguvu niweze kulea.
Okay.
Yeah.
Unatamani azae, utamani kumuona akiingia kwenye ndoa kwanza kabla ya kuzaa tena watoto wengine ambao.
Mwenyezi Mungu ndo anapanga mipango yote mwanangu. Akija mtoto inshallah, ikija ndoa inshallah.
Sawa, lolote la kumalizia kwa Hamisa na mashabiki wake na wale timu Hamisa?
Mimi nawashukuru watu wote wanaompenda mwanangu na wasiompenda, na wale waliokuwa wanamtukana sasa hivi wanaaibika, pia nawaombea kwa Mwenyezi Mungu awasamehe.
Okay. Sawa, mimi nikushukuru sana mama.
Asante wanangu, nawapenda, kazi njema.
Anaitwa Mama Hamisa, anatupenda, anatutakia kazi njema. Ameshare na sisi machache kuhusiana na mwanae. Kiukweli ameonyesha anampenda mwanae, lakini na anapenda wale wanaompenda mwanae. Bana, hii ni exclusive interview umeipokea hapa Hayo TV. Mimi naitwa Vido, Vido na X na Covidox. Kiniita Vido Vidox na kwa salute sana. Nyuma kamera kwa mwanangu anaitwa Edwin TZD 255.
Hamisa hawezi nimemuona pale. Mnaona kuna kigodoro pale?
Amna, mimi nimemuona yuko sawa.
Sasa huyu ni Mnyamwezi, Wanyamwezi akiwaona mashangazi zake na Hamisa wanaweza wakazimia.
Kwa kigodoro hamna.
Wamejaliwa mashallah, hamna kigodoro jamani.
Wanamsingizia tu.
Hamna kigodoro.
Okay. Na kwenye hilo swala la urembo wake yeye, huwa akitoka ndani lazima kwambie mama nitoke hivi, ukamkataza usitoke hivi, vaa hivi, labda ushai kutokea hiyo?
No, akiamka kwanza asubuhi aga anamwaga nguo nyingi, afa mbona sioni nguo ya kuvaa? Naambia wewe umenichosha taka. Yaani ndio hivyo. Siku zote akitaka kutoka anafanya hivi kabati. Naambia Hamisa tunapata kazi ya kupanga. Kwa hiyo ndio hivyo. Sioni nguo anaweza kujipima hata ngapi? 5, 6, afu akavaa nyingine hata ambayo hata yaani huwezi kuitegemea ndo anavaa, yuko hivyo. Yuko hivyo. Sio mtu wa kuplani atafanya nini. Hata hapa hajaplan. Anamwaga nguo, anaangalia, anarudia, anaziangalia, yani hivyo. Ukisema avaa hii anavaa nyingine. Ana ndo alivyo.
Sawa mama, nikushukuru.
Asante wanangu, kazi njema.
Haya mama.